Mwanamuziki maarufu wa Bongo Flava Billnass aka Bwana Harusi Mtarajiwa kama wengi wanavyomuita kwa hivi sasa, amefunguka kuvutiwa na mradi wa nyumba za kisasa zinazojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF maeneo ya Dungu, Kigamboni, Dar es Salaam kwa ajili ya kupangisha pamoja na kuuza. Billnass ambaye ameambatana na wasanii wenzake akiwemo mwigizaji Steve Nyerere, lakini pia mtangazaji maarufu wa Clouds FM Musa Hussein pamoja na baadhi ya maafisa wa NSSF, amezungumza na waandishi wa habari ambapo amesema anavutiwa na nyumba hizo kiasi kwamba anaonyesha nia ya kwenda kuishi yeye pamoja na mkewe mtarajiwa msanii mwenzake Nandy, huku akiwashauri wasanii wengine pia waweze kuchangamkia fursa hiyo.
Kimsingi tumetoka kutembelea mradi wa nyumba wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Kama ambavyo tunasema tunajenga maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo hapa kuna nyumba ambazo zipo za gharama tofauti tofauti, lakini ni nyumba ambazo unaweza kulipa kwanza 10%, then hiyo amount ilobaki ukawa unalipa kama mpangaji, baada ya muda ikawa nyumba yako. Wenzetu wanaita mortgage. Kwa hiyo hivi tulikuwa tunaviona tu nchi zilizoendelea na wapi, lakini NSSF kwa sababu wanajali na wako kwa ajili ya kujenga maisha yako ya sasa na baadaye, wameona kuna haja ya kwenda mbele zaidi, ukiachana tu na ukusanyaji na utoaji wa mafao, lakini wana miradi na hii miradi ipo kwa ajili pia ya kusaidia, ni kama service, kwa sababu nadhani kama wangeziweka nyumba hizi kibiashara moja kwa moja gharama ingekuwa kubwa zaidi ya iliyowekwa, lakini pia muda ambao wameuweka wa kulipa ni muda rafiki sana. Kama mtu kweli una malengo ya kumiliki nyumba yako ya kisasa, tuko Kigamboni na ni karibu na maeneo ya bahari kabisa. Nyumba ni nzuri, zimejengwa kwa uimara na ubora, kwa sababu pia kwenye swala la majengo NSSF wamekuwa wakijenga kwa muda mrefu sana. Kwa mimi pia nimejionea na naahidi, kwa sababu mimi ni mwanachama wa NSSF, lakini naahidi pia nitakuwa mmoja wa wakazi wa hapa tulipo. Kwa hiyo kwa sababu ni rahisi zaidi. Mfano nyumba ya milioni 130 na ukiambiwa 10% ni kama milioni 13, ambao vijana wengi wanaweza kuopt kununua gari sijui Crown au nini, ambayo of course scrap value yake kudepreciate ni rahisi sana. In terms of miaka 15, gari utakaonunua leo kwa milioni hata 50, in 2 years later itakuwa imedepreciate kwa kiasi kubwa sana. Even insurance companies zinajua kuhusiana na hiyo. Kwa hiyo lakini nyumba hii ukilipa leo milioni 40, let's say mfano rahisi, wengi wetu unakuta umepanga labda sehemu fulani na una kiwanja labda tuseme Magupande au Goba au wapi, kiwanja hiko umenunua milioni 50 au 40. Sasa kuliko kununua kiwanja na ukalipa kodi ile 50 au 40 unaweza ukalipa kama down payment, alafu ukawa mpangaji kwenye nyumba yako, ukawa usumbuane na watu kwenda site, usumbuane na mafundi, uko kwenye nyumba yako ambao baada ya miaka 10 watoto wako watajivunia ukiwepo, ukiwa haupo, lakini utakuwa umefanya jambo la msingi. Kwa kufanya maamuzi sahihi kwa kujenga maisha yako ya sasa na baadaye. Na wahasa zaidi vijana wenzangu, kwa sababu sisi kwetu ndo hii, ukiambiwa miaka 15, wakati huu una nguvu, miaka 15 unaweza kuona ni mbali, lakini ni mifupi sana. Yaani mimi nikipiga hesabu miaka 15 au 10 nyuma, ni juzi tu nilikuwa chuoni, na kama ningeweza kufanya maamuzi fulani, ni vitu vinawezekana, kwa sababu kwa mwanafunzi wa chuo wakati mwingine kiasi kama cha milioni 13 unaweza kupata. Kwa hiyo kufanya maamuzi ya namna hii kwa vijana wenzangu ambao tunawaza kununua magari, tunawaza kupop vitu vile vitatu, nadhani ndio muda sahihi wa kuwekeza kwa baadaye, kwa sababu bado tuna muda kwa kadri tutakavyobarikiwa na Mungu, lakini pia ukipanga plani ya maisha, plani nzuri ni za muda mrefu. Kwa hiyo tunawashukuru sana NSSF kwa kuleta mradi huu, lakini tuwaunge mkono kwa kununua nyumba hizi ili waendeleze miradi mingi mingine endelevu kwa ajili ya watu wote. Asanteni sana.
Naye mwigizaji Steve Nyerere ambaye pia alikuwa katika msafara huo amesema amevutiwa sana na nyumba hizo na kusema atawashangaa wasanii na watu wengine watakaoshindwa kuchangamkia fursa ya kununua nyumba hizo ambazo utaratibu wake ni rafiki. Steve Nyerere naye alizungumza haya.
Mtu anayekushauri bwana ulewe, uvute bangi, uvute unga, huyo sio mtaka mema.
Mtaka mema ni yule ambaye anakuonyesha sehemu ya kukustiri kesho na kesho kutwa, hata utakapokuwa upo hapa duniani wakajua kuna nyumba yako sehemu. Identity kubwa ya maisha yako ni nyumbani kwako. Asikudanganye mtu yoyote. Yaani we zulula kama una pakulala we bwege tu mjini. Yaani una pakulala we bwege. Na mimi naomba hata nyinyi ndugu zangu, wakati mnapambana lazima mpambane na sehemu ya kulala. Utakuta kuna watu jioni mkishamaliza mnakunywa mpaka saa 7, ukimwambia oh tuondoke wasikie tupige ya mwisho mwisho, ujue huyo hana pakulala. Mwisho mwisho vipi rudi nyumbani? Huyo hana pakulala. Lakini mtu ambaye mwenye pakulala akijua kidogo anarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo sisi tuwashukuru NSSF. Lakini kikubwa zaidi kwa wasanii wenzangu, tumekuwa tunanunua manguo ya bei, tumekuwa tunanunua magari ya bei, tumekuwa tunafanya birthday za bei, tumekuwa tunasafiri maduniani huko. Unataka tu uonekane kwamba na wewe unapanda mandege makubwa. Lakini ukiulizwa wewe unaishi wapi? Oh, mimi nimepanga nyumba ya milioni 1. Ukipiga hesabu nyumba ya milioni 1 mara mwaka ni milioni 12. Lakini hiyo milioni 12 umeishi katika hiyo nyumba ndani ya miaka 10. Hujawahi kumiliki cha kwako. Hujawahi kumiliki cha kwako. Lakini wewe tu una ule ujuzi kujiona superstar eti kwamba mimi naishi Mbezi, lakini uishi katika nyumba yako. Unaishi katika nyumba ya kupanga. Wewe ni fala. Natumia neno zuri tu ambalo hata wazee wanalitumia. We ni bwege, we fala. Mjanja ana kwake. Na kwake huko huko. Imagine leo unaenda kukaa kwenye gorofa kama hii ambayo mimi nimechukua hapa. Gorofa kama hii ni 500,000. Ukipiga 500,000 mara mwaka unapata milioni 6. Katika milioni 6 ndio leo mimi mtajua mimi msomi. Mathematics nimetembea sana. Katika milioni 6 katika 500,000 au sio bwana? Katika nyumba ambayo umeenda kupanga milioni 1 inabaki bei gani mara mwaka? Milioni 12 kutoa milioni 6 inabaki bei gani? Inabaki milioni 6. Milioni 6 ukidumbukizia NSSF upate ya kwako. Unapata ya kwako. Kwa hiyo maisha ni mbinu tu, ni akili yako inavyoamua. Kwa hiyo NSSF wameturahisishia kazi. Niwaombe wasanii wenzangu, muda wa kufa maskini kwenye awamu ya Mama Samia hataki. Mama Samia hataki kumuona mwananchi wake anakufa maskini, anasema kwamba oh, sina nyumba, hali ngumu, na kati ulikuwa una uwezo wa kulipa bili ba mpaka 500,000 mpaka 600,000. Kuamua kuishi maisha mazuri ni wewe ukiamua maamuzi yako. Kwa hiyo niwashukuru NSSF, na mimi niwaambie mimi ni balozi wenu mzuri kabisa. Nitawaambia timu yangu ya mama ongea na mwanao, nitawaambia sasa ni kwenda na nitawaleta mie kabla mjawaleta nyie, kwamba njoeni mtembelee. Kama unafanya show unalipwa milioni 2 katika ile show yako, ukiniambia Nyerere katika nipe milioni 1 500,000 500,000 idumbukize NSSF, na kutayarishia maisha yako ya kesho na kesho kutwa. Sio lazima uishi nyumba ya milioni 400. Unaambiwa kuna nyumba ya milioni 100 na ngapi?
31,
131, kuna nyumba ya milioni 190.
192, 148.
Ni nyumba 140. Ni wewe chaguo lako. Na ukipiga hesabu ya maisha yako kwa muda wa miaka 5, wewe pamoja ukichanganya kodi ya nyumba, ulevi wako, mavazi na nini, una bilioni 1. Kwa nini usione? Hakuna aliyezaliwa maskini. Na hakuna aliyezaliwa kwamba eti utajirike ndio ujenge. Kujenga ni maamuzi yako wewe, kama unavyofanya maamuzi ya kula chakula cha mchana, kama unavyofanya maamuzi ya kununua suti, kama unavyofanya maamuzi ya kuoa kama Billnass. Ndio kujenga, ndio kunaendana na huko. Ni maamuzi tu. Mimi nilishawahi kuambia hata familia yangu, nisipojenga msije baadaye mkanistiri, kwa sababu ujinga utakuwa ni wa nini? Wa kwangu mimi. Kwanza kukimbilia kwa ndugu, unaanza kuwatia ndugu lawama tu. Oh, ana nyumba kubwa, kwa nini asinistiri uani? Na wakati huo ulikuwa unapata income yako. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wasanii wenzangu, na hili ni agizo kwa wasanii wote wa Tanzania, na tuwashukuru hata wale ambao waliamua kujitoa wakajenga nyumba zao, hilo tunawashukuru. Tuwashukuru wale ambao wanakula bata wanaisahau kesho. Tunawaomba sasa ni muda wa kujitafakari na maisha ya kesho na kesho kutwa, usije kuwa mzigo kwenye taifa hili. Ni muda wa kujenga. Wewe kama una nyumba na nyumba za NSSF zipo, na wewe una mpango unataka kula bata, usije ukatusumbua baadaye, wewe ni fala tu. Nyumba za NSSF pamoja na Bill wanaenda kujitafakari, na ndio maana akamtuma mmewe hapa, lakini wana shida na nyumba za huku. Wanasema kwamba huku kwamba hali ya hewa, lakini pili, unapokuwa mwanamuziki au msanii mkubwa, lazima akili yako inapata muda wa kurelax. Hata mfanyakazi au mfanyabiashara, kuna muda mwingine unatakiwa ujitambue, ujitafakari. Huwezi kujitafakari kwenye makelele. Umeshanielewa? Huku unajitafakari, huku unasikia mwezi huyo, unaweza kujikuta labda unakimbizwa wewe. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo huku ukipaangalia, Nandy na Billnass wana haki ya kuja kukaa huku.
Kwa sababu ni sehemu, na sio wao tu, hata wasanii wengine ni fursa. Kama unajiita star lazima upate muda wa kujitafakari, ukae sehemu. Ubunifu unakuja na hali ya hewa inapokuwa nzuri. Ubunifu unakuja kutokana na hata sehemu unayolala. Kama unalala sehemu ya ovyo huwezi kuwa mbunifu. Huwezi, hata kazini huwezi kuwa mbunifu. Kwa hiyo sehemu nzuri unayolala ukipumzika, brother, hata ndoto yako haiji hiyo, kwa sababu wewe unaota ndoto wewe umerogwa, sababu unalala kitanda cha inferior. Mimi ndoto zangu mimi hapa Steve sijawahi kuota nimerogwa. Mimi naota naongea na mfalme wa Dubai, naota naongea na Bakhresa kuhusu business. Naota naongea na mkuu hapa bwana, kati ya hizi kuna zingine wewe naweza nikaita majority. Ndio ndoto yangu hiyo. Kuna siku niliota naongea na wajua mipango. Kwa hiyo mipango ni wewe mwenyewe unavyotaka kufanyaje kuishi. Na ndio maana nimeomba wasanii wenzangu, ni muda, sio wa Bongo Movie au Bongo Flava, ni wasanii wote. Nimeomba Watanzania wenzangu, maamuzi ya kuishi kwako unaamua wewe kama unavyoamua kwenda kununua suti. Mimi kama Steve nimeamua kumiliki na kumilikishwa, na nitalipa kwa utaratibu, sitakuwa msumbufu. Maana wasanii mara nyingine hata watu wa mashirika wanaogopa kwa sababu wanaamini wasanii ni watu wasumbufu. Lakini kwa dunia ya leo na awamu ya Mama Samia, wasanii wamepewa kipaumbele kikubwa sana sana sana. Na ndio maana leo NSSF inatuita sisi hapa. Kuja hapa kwetu ni kwa sababu serikali imetuona na wao wametuona kwamba tunaweza kwa kipato ambacho tunakipata kupitia show zetu tukalipa na tukamiliki magorofa. Gorofa hajaumbiwa kujenga binadamu, mimi na wewe tumeumbiwa kuishi humu.
Mtangazaji wa Clouds Media Musa Hussein naye hakuwa nyuma kuzungumzia uzuri wa nyumba hizo.
Kwako pia ambaye umejiajiri, kwako pia ambaye kwenye sekta binafsi, na wewe pia kuweza kujiwekea hazina yako kidogo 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 ili ije ikusaidie hapo hapo baadaye. Na kuna benefit nyingi sana zinapatikana za matibabu, zipo nyingi sana, si ukipata ajali kazini na vitu kama hivyo ambavyo vinapatikana ndani ya mfuko wa NSSF. Sasa unasema ni ziada, wanafanya kwa vitendo kwamba sasa hivi ishi huku, ishi sehemu nzuri, utaweza kuwa na kipato kizuri kwa sababu unakaa kwenye nyumba nzuri. Mwenyekiti amezungumza hapa, hata ufanisi wako unaongezeka, unajua unapoishi kwenye ghorofa kama ile hapa, wewe mwenyewe unajisikia ni kwamba mimi ni mmiliki. Na uzuri mwingine ni kwamba hatutishani tena kuhusiana na swala la malipo. Ndio unaambiwa nyumba inauzwa milioni 100, uhitajiki kuilipa yote milioni 100 kwa sasa. 10% kati ya amount yote uliotajiwa. Tanguliza kidogo pap. Baada ya hapo unaweza kujisikilizia kila mwisho wa mwezi. Kwa mfano nyumba yenye thamani ya juu kabisa 500,000 tu kwa mwezi. Watu wengi tunajua magorofa yalivyokuwa ya thamani hapa mjini, ilivyokuwa ghali kupanga mpaka dola 2000 3000 kwa mwezi. Leo una control tena, una control ghorofa lako mwenyewe ambalo umelinunua 500,000 tu. Una control nyumba yako mwenyewe ambayo umeinunua kwa deposit ndogo ya 10% kwa 350,000 kila mwisho wa mwezi. Unagundua kabisa kwamba kutokumiliki nyumba hivi sasa ni mambo yako tu ya dharau dharau, lakini kila kitu kimerahisishwa na kimekuwa rahisi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hili kiukweli kabisa NSSF wanastahili sifa. Big up sana kwao. Mimi ni hayo, na nitakuwa ni balozi mzuri mwenye kuhubiri haya kwamba tutoke kule, kwa sababu kodi zinaumiza. Kodi ya nyumba, unakuta kodi ya nyumba unataka ulipe milioni 6 ndani ya miezi, yaani ulipe leo miezi 6, kwa sababu kila mwisho wa mwezi unataka ulipe milioni 1 labda. Unalipa leo, wakati wewe hata unaweza kukuta hata mshahara wa mwezi huu bado hujalipwa. Mwenye nyumba anataka kodi yake advance ya miezi 6. Hapo unatanguliza advance ya 10%, unalipa mdogo mdogo kwa miaka 15 kila mwisho wa mwezi. Believe me, ili kila mmoja analiweza. Mimi ni hayo tu kiukweli, na nimefarijika sana na project hii, na ninaambiwa zipo project nyingi Dar es Salaam hapa. Kiukweli tuchangamkieni fursa hii moja ya Kigamboni, lakini naambiwa pia ipo ile ya Kijichi.
Na kuna Kijichi na Tuangoma.
Kuna Kijichi na Tuangoma. Hizi zote zimejaa.
Hizo kiongozi, tukipata muda siku nyingine tutapita kule tuonyeshe, lakini bado fursa zipo.
Unaona? Vitu ni vingi jamani. Vitu ni vingi, tusijipunje. Mimi wito wangu ni huo, na hata nyinyi ndugu zangu, nyinyi pia mna hela nyinyi. Mambo kupata pata vijisenti kidogo mtaka mcontrol si nini nini nini, acheni haya mambo. Njooni huku ndugu zangu.
Aidha, meneja miliki wa NSSF Bwana Geoffrey Timos amesema mradi huo wa nyumba za Dungu ni miongoni mwa miradi iliyo chini ya mfuko huo, ambapo nyumba hizo zinapatikana kwa bei tofauti tofauti, huku bei ikianzia shilingi milioni 131 hadi milioni 497.
Ndugu zanguni, karibuni kwenye project yetu inafahamika kwa jina la Dungu project, ambapo hapa tuna jumla ya uniti zinazokaribia kufikia 800 za nyumba. Sasa kama mnavyofahamu, mfuko wa hifadhi ya jamii jukumu lake la msingi ni kulipa mafao. Lakini ili tuweze kulipa mafao tumekuwa tukiwekeza maeneo mbalimbali. Na miongoni mwa maeneo ambayo tumekuwa tukiwekeza ni kwenye kujenga majengo, na majengo haya tumekuwa tukiyatumia kupangisha na mengine tumekuwa tukitumia kuuza. Kwa Kwa Dar es Salaam project kwa ajili ya kupangisha na kuuza ziko maeneo mengi. Tuko na nyumba kwa ajili ya kupangisha karibia wilaya zote za Dar es Salaam, lakini kwa Kigamboni pamoja na kwamba tunapangisha tumekuwa tukiuza. Nyumba ambazo tunauza kwa huku Kigamboni kuna hii project ya Dungu, lakini tuna project nyingine inaitwa Kijichi na project nyingine inaitwa Tuangoma. Sasa hapa tulipo Dungu tuna units ambazo zimegawanyika katika makundi matano. Kuna nyumba ya bei ya chini kabisa inauzwa shilingi milioni 131. Inayofuata inauzwa shilingi milioni 148, inayofuata inauzwa shilingi milioni 192, alafu inayofuata inauzwa shilingi milioni 236 na ya mwisho inauzwa shilingi milioni 497.
Hiyo ndio ya kwangu hiyo.
Yeah. Sasa hizi nyumba kama nilivyosema tumetaja bei tofauti tofauti. Kwa nini zinatofautiana bei? Zinatofautiana bei kwa sababu zinatofautiana pia ukubwa. Kuna nyingine zina vyumba vingi. Nyumba ya milioni 497 ina vyumba vinne, lakini hizi nyingine zilizobaki zina vyumba vitatu vitatu. Lakini bado tofauti ipo hata kwenye ujenzi kuanzia material, lakini pia hata ile build up, eneo lililotumika kujenga vinatofautiana ukubwa. Maeneo mengine ni makubwa zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kwanza kuwakaribisha na tuko na ndugu zetu hapa wakina mwenyekiti wa kamati ya shughuli ya Billnass pamoja na Nandy, lakini ameambatana na ndugu yetu Musa Hussein pamoja na nani mtaalamu mwingine nani, bwana harusi Billnass, mzee
Tuko na Mwigulu Junior hapa.
tuko Mwigulu Junior kama ambavyo wamesema. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje mjitokeze. Na Billnass karibu sana ndugu yangu, kwa sababu wewe una jambo la msingi kesho kutwa.
Sahihi kabisa.
Na hizi nyumba nikwambie ndugu yangu zimejengwa kwa kiwango cha juu kabisa, unafanania huku.
Sahihi.
Na kutoka hapa kwenye hii project hadi baharini ni kama mita 150 hivi, kama kiwanja cha mpira hivi na kidogo. Kwa hiyo kiongozi, ukija unakaa hapa kidogo, mkichoka mnaenda na mama mnapata upepo kidogo baharini.
Karibu sana.
Karibu sana. Karibuni sana. Na nifafanue kidogo sana, ujue hizi nyumba tunaziuza kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Sasa utaratibu wa mpangaji mnunuzi ukoje? Unalipia 10% ya kiasi chote cha nyumba. Sisi tunakuandalia mkataba, tunakukabidhi funguo, unaingia kwenye nyumba, lakini kila mwezi tunakuandalia arrangement ya kulipa kiasi fulani kulingana na bei ya nyumba, na unapewa muda wa miaka 15 kumaliza deni. Sasa unaweza ukaona kwamba eti ni gharama sana. Mtu anapokuambia hii nyumba bwana anakuuzia milioni 131, unaweza ukaona ni gharama sana. Lakini hii nyumba unauziwa milioni 131 kwa muda gani? Kwa muda wa miaka 15. Tukilipa hela kubwa, maana yake unajitengenezea mazingira ya kulipa hela ndogo ya kila mwezi. Unaona, kama ulikuwa unatakiwa ulipe labda milioni 1 kila mwezi, kama umelipa down payment kwa mfano hizi nyumba za milioni 131, labda ulitakiwa ulipe initial payment labda milioni 30. Wewe ukalipa labda milioni 50, unaweza ukajikuta kila mwezi unalipa 400,000 labda. Ni hela ambayo kimsingi hata huko ulikopanga pengine unalipa kubwa kuliko hiyo 400,000. Lakini pia kama nilivyosema awali, hizi nyumba pia tunazipangisha. Nyingi zimepangishwa. Nyumba ambayo tunaipangisha kwa pesa kubwa sana ni 500,000, ambapo hapo katika 500,000 hiyo inahusisha na service charge. Lakini kuna nyumba bei ya chini kabisa ni 350,000 ambayo inahusisha pia na service charge. Tunawakaribisha sana kwenye nyumba. Tuna viwanja pia, tuna nyumba tunapangisha ambazo ni commercial building nchi nzima. Tuna zaidi ya properties 50 kama nilivyosema hapa zipo karibia 800 units.
Hii ni Msasa Media inaripoti taarifa kutoka Kigamboni, Dar es Salaam. Tafadhali subscribe na endelea kukaa karibu nasi. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau mtandao wa TikTok. Saa 24 tunakuwekea taarifa. Endelea kuwa na sisi. Msasa kisasa zaidi. Mimi ni Godson Mbilinyi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.